Bila shaka basi, mpendwa msikilizaji, kitu kama hicho kinakumbusha miaka za pale nyuma. Yesu ni Bwana. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunasema TBT, Throwback Thursday. Twajikumbusha miaka za pale nyuma, ingaje tu tofauti ni kwamba kuna zama za kwangu, kuna zama za mzee kama Reverend Kimuyu, kuna zama za Omariba. Unajua za Omariba ni hapa hapa. Kwa hiyo basi ni tofauti. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba kila mmoja na zama za kwake. Unajua kuna mmoja alikuwa ananiambia, Victor, niwekee wimbo wa zama. Nikamuuliza wimbo upi? Akaniambia niwekee fundi wa mbao. Nikajua hiyo ni zama ya kwake. Haya basi, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, kumbuka basi unatupata popote pale ulipo, iwe ni hapa jijini Nairobi, kule Mombasa, watu wa Mombasani saizi kuna mwingine labda ameamkia viazi karai.
Wachawi kuliko wewe,
Watu wa kule Western lazima kachai kameteremka na njugu, lazima tunjugu pale kando. Vile vile pia watu wa kule Rift Valley lazima kuna murusiki imeteremka mahali. Katembea kule wakati mmoja akanipa murusiki akaweka sukari, wakaniambia usiweke shuge unaharibu. Nikajifunza kumbe niko anasema uongoi. Tugul, okay. Haya, watu wote wa kule maeneo ya Loitoktok mpakani, watu wa Tanzania, Uganda, wala wanaelewa Kiswahili sawa, duniani kote, basi wala wanapata pia online sawa, karibuni sana. Na hii leo basi tuko privilege kuwa na wazito hapa Kama basi wewe ni mtu wa miaka za kwangu kurudi nyuma, miaka za kwangu kurudi nyuma, bila shaka kuna sauti moja nzito uliweza kuisikia kwenye redio nyakati zile. Sauti moja wakati redio ilikuwa ni moja, redio ilikuwa idhaa ni moja. Kwa hiyo basi kuna sauti moja ya miaka zile. Nikiongea hivi sasa mi yangu hii ni soprano, maana yake ni mzito. Si mwingine bali ni mzee mmoja hapa, mzee kijana. Naona saizi ako kwa Twitter, alikuwa ananiambia kwa Twitter, ako kwa WhatsApp, nakwambia anasema anasonga na wakati. Si mwingine bali anajulikana kama William Ogonda. Karibu sana ndani ya studio.
Asante, asante ndugu Victor Mandala.
Naam. Karibu sana.
Nyakati zile mimi naona hapa bwana kuna dirisha, waona kule nje.
Ehe, ona kama kuonyesha ama kunyesha.
Nyakati zetu hungeweza kuona dirisha.
Ehe.
Ulikuwa unawadanganya wale wasikilizaji, unawaambia kwamba kunanyesha kule nje.
Kule nje.
Hakuna, pengine kuna mtu ameingia akakwambia kunanyesha, kuna manyunyu kule nje.
So sauti ya nje haifiki.
Hakuna, hapakuwa na dirisha.
Ehe.
Hapa naona kuna dirisha kule nje.
Na hapa angalau naona mimi nikamwambia mtu kuna jua, kuna jua.
Unaona KICC, tulikuwa hatuoni sisi.
Na ehe, mmejificha tu ndani ya kijumba hivi. Si kulikuwa na kijoto sana kule ama?
Box.
AC, mlikuwa mmeweka AC?
Kulikuwa na kijoto, lakini kulikuwa na mashine ya kuchapa hewa pale ya.
Fan, hewa kidogo. So angalau, lakini uzuri umekiri kwamba mlikuwa mwadanganya wakati mwingine. Tunaona kule nje, maana tunaona jam imeshika.
Kule kudanganya ni jina mbaya.
Part of.
Kudanganya bwana, tuko katika Biblia usema hatukudanganya.
Okay. Oh, ilikuwa ni kutumia hekima.
Hekima.
Okay. Anyway, karibu sana. Sijui waona utofauti, najua kuna mambo ambayo tutakuwa tunagusia, lakini labda tu tofauti ya nyakati zile, na maana leo ni Throwback Thursday, na nyakati za sasa katika nyanja hii ya utangazaji.
Asante, nashukuru. Nyakati zile ni kwamba kulikuwa na hali ambapo tulikuwa tunachukua muda mrefu kutayarisha habari, kwa sababu hungeweza pengine kutuma habari haraka haraka kutoka mahala ulipo kuelekea studio ama kuelekea katika chumba cha habari.
Naam. Naam, naam.
Lakini siku hizi haijalishi, hata nikiwa Marakwet, bora nina simu, ujumbe utakuja katika chumba cha habari na waanze kutayarisha habari iwe tayari.
Yes. Hivyo tu. Moja kwa moja. Ehe.
Hata naweza kwenda hewani mara moja ile.
Ehe, naam. Naam.
Lakini siku zile hata kwenda hewani direct, baba,
Ehe. Ehe. Wa.
lazima neno lile lipitie kabisa mahala lipigwe msasa.
Ehe.
Lugha kwanza ipigwe msasa, ujumbe upigwe msasa, ni nani alisema.
Yes.
Na kulikuwa na utaratibu wa habari.
Ehe.
Kwanza rais, alafu
Ehe. So rais lazima.
naibu rais, halafu basi.
Ha. Oh, yes. Lazima habari zianze na rais. Namba 2 naibu rais.
Kwa hivyo kama mifugo ilikufa mahala fulani Baringo, hiyo si habari kwanza, rais alienda hekaluni.
Acha nayo. Acha nayo. Alikuwa Kabarak.
Basi kwanza.
La sivyo habari haiende hewani.
Kwanza, alafu utakuja na habari ya mifugo baadaye.
Maajali baadaye.
Basi Yeah.
Okay. Those days.
Yeah.
Sisemi kitu. Nyakati hizi kila
Alafu kuchukua habari siku hizi unaweza kumrekodi mtu ama kumnukuu mtu ukitumia simu, eh?
Naam, naam. Na simu tu, naam.
Lakini nyakati zile ulikuwa unabeba mashine ilikuwa inaitwa uha, nzito kiasi, kama kilo 1.5 begani hapa.
Hey. Mashine. Ndio rekodi.
Yes.
Hey, baba. Hiyo sasa si ni gym enough. Mashine kibizana mwanasiasa hivi.
Tulikuwa watu, tulikuwa nguvu siku hizo, tulikuwa nguvu.
Mko sawa. Okay.
Tulikuwa nguvu.
Naona imekusaidia uko very healthy hivi. Uko sawa.
Yeah. Yeah, alafu kama umepata habari tuseme kutoka Loitoktok.
Naam. Yes.
Loitoktok ni karibu.
Naam.
Okay.
Lokichogio.
West Pokot.
Ehe.
Mlienda kule, jambo limefanyika. Ule ukanda, ile tape ambao ule ukanda ambao una habari hizo, picha zenyewe, pengine DC wa huko akizungumza mambo kama yale, lazima iwekwe kwa gari la mizigo.
Naam. Yes. Ehe. Yes.
Nyakati zile Akamba, hiyo tape ifike kwa afisi za Akamba asubuhi, ndipo iende ichukuliwe hiyo ya kesho.
Akam, aha. Ehe. So ni news ya kesho hiyo. Sasa hiyo ukifanya hivyo, hiyo ni stale news. Wanakuambia imeshachapa.
Siku hizi
Hey. Kwambia things change. Mambo yanabadilika. Wanasema vindu vichenjanga. Anyway, napoongea kuhusiana na mwenzangu hapa ambaye tunasema when I grow up, unajua ni watu ambao sauti wanazo, twashukuru Mungu kwa ajili yake. Mzee hapa ambaye ni mzee kijana, si mzee vile, mzee kijana, maana naona bado ako sawa, bado ako barubaru, ako safi.
kula mboga.
Kula mboga nyama,
Ninyi mhala tu nyama kila siku, machipsi nini. Mboga baba, mboga.
mboga za kienyeji, na si sukuma tu, mboga za kienyeji.
Mboga. Tena white. Mboga za white. Hayo si mboga.
Nataka zile green kabisa.
Green ni green bwana. Aliyesema green vegetables hakusema white vegetables. Kwamba hakuna white cabbage pale.
Green. Leo ni leo. Bila shaka itabidi hata mimi naona itabidi nianze kula mboga. Haya, hizi kwanza sana sana za green, naachana hizi nyingine. Hizi nyingine. Anyway, hatuharibii watu biashara. Naam, kuna mzito mmoja hapa pia katika nyanja mbalimbali amesikika katika maeneo mbalimbali, amefanya kazi na World Vision, alikuwa pia nafikiria ni Standard. Alikuwa pia Standard. Ni mtu ambaye anajulikana sana. Ukisikia jina hili lazima unalielewa. Naongea kuhusiana na Michael Arunga ambaye basi pia ni Chief Executive Officer wa MA. Atatueleza pia kuhusiana na MA ni nini, labda kwa kifupi, lakini kidogo. Karibu sana baba.
Asante sana.
Nyakati zile uandishi ulikuwaje?
Typewriter, tunapiga kwenye typewriter. Ukiwa unachapisha gazeti lazima ufanye mambo yanaitwa typesetting, unachukua glue na stick kwenye karatasi kabla hujapiga picha ndio utengeneze gazeti. Yeah.
Na saa hizo ndio hiyo room ilikuwa na kacha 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 kacha.
Mambo kama hayo.
Makelele hiyo.
Typewriter ilikuwa mambo mengi ya kuweza kupiga typewriter na kadhalika. Sio kama siku hizi. Siku hizi kupitia kwa mambo ya kompyuta ina rapidly, mambo ya haraka haraka.
Ni haraka. Unajua siku kama Jumamosi nakuwa na kipindi usiku, na kitambo nimalize mwendo wa saa 8 hivi, saa za usiku saa 9, nikipita mjini hapa gazeti za uzwa zishamalizwa. Washachapisha, ziko tayari.
Na zaidi ya hayo mambo ya picha hasa, lazima ungechukua ukanda uweke kwenye kamera, uende upige, utoe ukanda ule, ukimbize kwenye studio, utengeneze film ndio uchapishe print. Sio kama siku hizi unapiga moja kwa moja alafu unaweza ku aha.
Toka hapo hapo.
Alafu kulikuwa na dark room. Dark room. Room ya giza. Chumba cha giza.
Gizani kabisa lazima
Kwani hapo kulikuwa kwa na shetani shetani hivi ama?
hamna,
Oh.
lazima ujifunze kutumia mikono kuweza kufeel ile ukanda, uweze kutoa kwenye kijisanduku, compartment fulani.
Aha.
Hayo mambo yalikuwa tofauti.
Haiko inahitaji mwangaza?
Lazima ukiwa na mwangaza picha imeharibika.
Aha. So lazima kuwe kwa giza. Anyway, ndio hayo basi.
Sawia.
Bila shaka mpendwa msikilizaji, umesikia na wageni wazito hapa. Kama una jambo lolote pia kusemezana nao, feel free kutuma SMS yako kwa 011 008 9270. Lakini basi napoendelea pia kwenye Facebook pale Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, semezana nasi pale kwenye mtandao na itakuwa vema zaidi. Lakini moja kwa moja basi tupate kugusia, kuna swala moja, kuna launch moja ilifanywa hapo jana, uzinduzi ambao ulifanywa hapo jana. Maana unapoangalia katika msimu huu Covid imekuwepo, twashukuru Mungu visa viendelea kupungua, lakini madhara yake bado yapo.
Kuna watu walifutwa kazi bado hajaajiriwa. Hata kama tunasema tutafika zero, hakuna kesi yoyote, bado yule mtu hajaajiriwa. Na haswa pia tukiingia pale kanisani pia imewahusu. Labda kidogo tu tupate kuguzia kuhusiana na MA. Wacha tuanzie na ndugu yangu Michael Arunga apate kuelezea labda ilianzishwa lini, kwanza hiyo na kusudi lake lipi, alafu ile ililaunchiwa jana tuingie pale.
Asante sana ndugu Mandala. MA imeanzishwa mwaka wa 2016. Lakini mwaka jana niliweza kusafiri kwa upande wa Mali. Umetaja kwamba nifanya kazi na World Vision kama Emergency Communications Advisor wa Afrika nzima, na nimeweza kwenda katika nchi kadha wa kadha kushughulikia mambo ya humanitarian crisis.
Naam.
Somalia, nimekuwa pale DRC, nimekuwa pale Niger, Chad na kadhalika. Na mwaka jana vile nilienda Mali, kulikuwa na crisis kubwa. Mali na 90% ya watu ambao ni Waislamu. Na kumekuwa na janga kubwa sana, mambo ya jihad na kadhalika. Lakini mwezi wa tatu tukaanza na mambo ya Covid kule Mali. So tulikuwa tunashughulikia humanitarian crisis na corona pia ikaanza. Na siku mbili kabla ya Pasaka tukakuwa na watu wawili ambao kwanza wakaweza kupata Covid kule hivyo. Na nikaanza kushughulikia hasa mambo ya Covid. So vile nimerejea hapa hivi, nikapata kwamba janga la Covid pia limekuwa Kenya. Tukasema kwamba tuweze kuwasiliana na kuweza kushughulikia hasa Wakristo. Mali kuna watu 90 ambao 90% ambao ni Waislamu, lakini Kenya 80. Sawa, Wakristo hapa ni wengi, Wakristo 80, 80%.
Yes. Yes.
Na tumeweza kujiunga na makanisa kadha wa kadha, umbrella organizations, tukaweza kushughulikia hasa kuweza kutembea pamoja ili tuweze kuona wale Wakristo ambao kanisa zimefungwa wako pale mashinani, wameathirika, hizi hela haziwafikii.
Yes. Yes. Naam.
Kanisa ni medium ambayo ni ya muhimu sana ili kuweza kushughulikia hasa mambo ya kuweza kuleta utofauti na wale ambao wako mashinani. So tumesema kwamba tuweze kutembea pamoja, mradi wa afya, imani na majanga post Covid.
Naam.
Sasa asilimia imeanza kuteremka, idadi ya watu imeanza kuteremka, lakini matatizo bado yako pale hivyo, psychosocial, kuna mambo ya spiritual, kuna mambo ya material, lazima tuweze kuyashughulikia, tuweze kuona kwamba kanisa limeweza kuwa relevant, kwa sababu kanisa is a salt of the world, chumvi ambayo inaweza kuleta mabadiliko hasa pale mashinani.
Yes. Naam.
So Ma Advance inatembea pamoja na makanisa fulani fulani ili tuweze kuweza kushughulikia haya mambo. Kwa kifupi nafikiri ni haya ambayo tunashughulikia.
Naam. Na pengine labda tukiangazia kuhusu lile ambalo basi lileta msukumo zaidi kuhusiana na launch ambayo ilifanyika hapo jana, na haswa tukiangazia sana katika kanisa, maana swala hili ambalo limeathiri tu si watu wote wengine tu, bali hata kanisani. Wachungaji pia wameathirika, waumini pia wameathirika, waimbaji wale pale wameathirika, wafanyikazi wa kanisani pale wameathirika. Kwa hivyo labda kidogo tu maybe ukiangazia swala hili, sijui kuna mpango upi wa kuweza angalau kuwasaidia ama kuweza tupate kutoka vipi katika swala hili la janga hili la baada ya janga la COVID-19.
Ndugu Mandala, kuna tatizo ambalo linaibuka, na hili tatizo ibuka litakuja kuwadhuru watu wengi, kwa sababu ingawa idadi ya wale ambao wanaathirika ama walio na virusi inaanza kurudi chini, na tunashukuru serikali kwa jambo hili, kwa hatua hii,
Naam. Naam. Naam.
kuna wale ambao kwa kweli hawajatoka katika madhara ambayo yaliyotokana na kuwepo kwa COVID-19.
Yes.
Kuna wale vile umesema wamepoteza ajira, kuna wale biashara zao zimeathirika ama zimerudi chini katika hali ya mapato. Utapata kwamba kuna wale ambao wamepoteza ndugu na majamaa, kuna wale ambao tuseme wameathirika kwa njia moja au nyingine, na utapata kwamba hawa pia wemo kanisani.
Yes.
Si eti kwamba watu wanaenda kanisani wanaishi kwingine, wanaishi mitaani, wanaishi katika sehemu za mashambani, wanaishi na sisi, wanaishi na kila mtu, na wao ndio wanaenda kanisani.
Yes. Naam, naam.
Na inasemekana kwamba idadi kubwa ya watu zaidi nchini Kenya ni Wakristo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wanaingia kanisani.
Naam.
Kwa hivyo ndio tunaimba tukisema tumsifu Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwema, Mungu yuaweza.
Yes.
Lakini mtu anatoka pale, wasikia bwana, kulikuwa na kisa kimoja, si wakati huu wa Covid, lakini miaka iliyopita.
Naam, naam, kupata. Yes. Naam. Pale nyuma.
Mama akaonekana anabubujika machozi kanisani. Anabubujikwa na machozi kabisa, anatokwa na machozi. Jamaa mmoja akaangalia akasema, huu ni msisimko au ni hali ambapo mama yuko katika shida au ni vipi?
Yes.
Akaangalia yule mama sana. Yule jamaa alikuwa mkufunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Naam.
Akaangalia yule mama sana, lakini akaona si hali ya kawaida.
Naam.
Mama analia. Ana shida.
Anapitia machungu fulani.
Anapitia machungu fulani. Sasa baada ya ibada akamwendea yule ambaye pastor mkuu, bishop. Akamwambia bishop, naona huyu mama tumtembelee leo. Twende tu. Bishop akasema hapana, kuna mahali nitakwenda.
Yeah. Ako na shughuli.
Na nikana shughuli. Na shughuli, hata gari liko pale nje, nataka niondoke.
Yes.
Jamaa akasema mimi nitaenda.
Yes. Akaamua tu mwenyewe.
Yeah. Akaenda na mkewe na wanawe, wakaenda kumtembelea huyu mama. Wakamuuliza tu, mama, tunaweza kutembelea leo, usijali. Hawakujua kwake. Kwa hivyo wakaenda kwake. Kufika, mama alikuwa na wasiwasi sana. Si ndio?
Naam.
Sasa mke wa huyu jamaa akamuita mama nje. Akamwambia usijali. Hata chakula nini, hebu tuteremke chini kwa duka. Wakaenda wakanunua vyakula, wakapika pamoja, wakala.
Naam.
Mama aliulizwa jambo moja, tumeona kububujikwa na machozi sana kanisani. Akasema, hapa kwangu sijalipa kodi miezi 3. Sina njia yoyote, nimefika mwisho. Itakuwaje?
Naam, naam.
Wakamsaidia kuanzisha biashara ya vitu ambavyo vinatoka mashambani, nafaka, kama mahindi, maharagwe, vitu kama vile.
Nafaka na maragwe. Naam.
Akawa mfanyabiashara wa nafaka.
Naam.
Lakini lile jambo ambalo lilifanyika wakati ule lipo sasa.
Naam, naam.
Lipo sasa.
Ndio.
Mbali na hapo, kuna wale ambao wametengwa.
Yes.
Kuna unyanyapaa. Kuna unyanyapaa kiasi kwamba stigma.
Naam.
Kiasi kwamba ikiwa mtu mmoja alipatikana pale akapimwa ikaonekana na virusi vya corona, boma lile hatuingii.
Corona, naam. Hai.
Nyumba ile hatuingii.
Duka lake hatununui.
Hatununui kitu. Mwenzangu hapa Michael Arunga wakaenda Kibera, tukanasa video nzuri sana ambapo mama anasema vile wanasumbuka kutokana na hali hii, hata wachungaji hawawezi kufanya ile personal work, Yani kuwatembelea wale, kuona mshirika yuko vipi, mambo kama yale.
Video. Naam. Kuwatembelea. Kuona washirika wanaendeleaje. Yes.
Hawawezi kwa sababu ya hali hii ya COVID-19.
Naam.
Na mama anasema hata mkitoka hapa msije mkanawa hapo nje.
Yes. Ehe.
Watajua ya kwamba mmetoka hapa niko na COVID. Mkinawa tu nje hapo,
Aha, aha.
Na ile sanitizer, yale maji yaliyowekwa dawa yale.
Ehe.
Baba, wanasema hiyo nyumba walotoka iko na Covid. Msiende huko. Watoto wanaambiwa msiingie pale. Kwa hivyo unyanyapaa bado upo, na ingawa idadi inarudi chini, unyanyapaa upo.
Naam. Naam.
Ndipo tukajiuliza na mwenzangu Michael hapa, ni vipi tunaweza kusaidiana na jamii, si ndio?
Ndio. Naam.
Sasa kutokana na matukio ambayo Michael alikuwa nayo kule Mali, akaja na kule Mali pia alishughulikia Covid akija.
Yes. Ehe.
Unajua alinipigia simu siku moja baada ya kuwasili, eti bwana nimewasili, niko uwanja wa ndege. Nikamwambia bwana tusikutane. Tusikutane.
Unaweza kuwa umeleta kakitu.
Tusikutane. Basi akajitenga katika hoteli moja basi.
Ehe.
Mambo yote akapitia, lakini akawa sawa.
Ndio baadaye. Natumai alikuwa negative ama alikuwa?
Kabisa.
Kabisa, kabisa.
Oh.
Sasa akaja tukasema sasa tu bwana.
Naam.
Sasa tukaanza mpango kuyaweka makanisa pamoja, kuona kwamba makanisa haya, kwa sababu wengi wataenda bado makanisani na wengi wangali makanisani.
Naam.
Nakumbuka kuna wale wameacha hata kwenda ibada kwa sababu mchungaji hakumtembelea wakati wa Covid.
Kabisa.
Kwa hivyo anaona huyu mchungaji hana upendo.
Kuna wale hana upendo.
Na sasa alikuwa anafuata tu sheria ambazo zimewekwa.
Yes. Basi sasa mchungaji hawezi nitembelea.
Ehe.
Unaona?
Yes.
Kuna wale hawataenda makanisani kwa sababu biashara Imeenda, imekufa. Kwa hivyo itakuwaje?
Wamekula mpaka na capital.
Yes. Sasa
Lakini pia umesema kwamba pale hivyo kanisa ni mahali ambapo walikuwa wanaelekea ili kuwaweze kupata encouragement, comfort fulani na encouragement.
Msaada. Naam.
Lakini makanisa yakaja yakafungwa. So vile ndugu yangu amesema Ogonda kwamba tulienda pale Kibera ni kuweza kukaa pale siku nzima nikiwahoji hasa wale ambao wako positive, COVID positive, na tatizo ambao wanapitia ni mengi zaidi. Lakini kama wengi walisema kwamba because ni washirika wa makanisa fulani fulani, kule kumefungwa, kiongozi wa kanisa hawezi kumtembelea na yeye hawezi kwenda pale kanisani pale pia kuna matatizo ambayo ni makubwa. Lakini wale ambao tumeweza kushiriki hasa makanisa fulani fulani wameweza kusema kwamba pia hao wana utu, wana ile ari ya kuweza kutembelea waumini wao, lakini walikuja kuweza kufungiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini vile tumekuja pamoja ili kuweza kuleta haya makanisa pamoja, wamesema kwamba this is a good step, step ambayo ni nzuri ambayo waweza kuweza kushughulikia in terms of kupeleka Ukristo mbele.
Ndio.
Makanisa kama Free Pentecostal Fellowship in Kenya, makanisa kama United Clergy Alliance, tuko na Federation of Evangelical Indigenous and Charismatic Churches of Kenya, Alliance of Registered Churches of Kenya, PEFA, tuko na Gate of Holiness, Universal Peace Federation.
Yes.
Wote wamekuja pamoja wamesema hii step ambayo tumechukua ni safi zaidi. Lakini miaka ambayo imepita miaka 10 hivi nimeshughulikia mambo ya emergencies. Ni muhimu ili tuweze kujiondoa na kuweza kuchukua hatua ya kuweza kwenda mbele. Ni rahisi kusema kwamba Ukristo, lakini Ukristo ni matendo. And we want to be able to kuweza kupiga hii hatua ili kuweze kushirikishwa.
Naam. Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Naam, Mr. William.
na unapata kwamba kwa hivyo ma advance, eh?
Naam. Naam.
Tuna lengo moja ya kwamba tuweze kufika kusaidiana na makanisa kufika mashinani katika mizizi ya jamii kule chini. Huko ndipo kuna shida, na sehemu ambazo ni za mabanda, informal settlements,
Yes.
Aha.
Yes.
sehemu kama Kibera, Mathare Valley, Mukuru kwa Njenga, kwa Ruben
Hata Kisumu na Mombasa
Korogocho
na sehemu zinginezo ambazo
kadhalika na sehemu zingine.
ziko katika miji mingine.
yeah, lakini sehemu za mabanda
Naam. Naam.
utapata kwamba maisha pale ni magumu. Hata tunaposema kwamba tutaendelea kuzingatia utaratibu wa COVID-19 ama protocols, ni kwamba social distancing. Sasa wewe niambie social distancing katika informal settlements. Umefika pale katika mji fulani, pengine Mukuru kwa Njenga, watoto pale ni watoto 4, 5, 6 wako katika jamii. Chumba ni kimoja au ni vyumba viwili pengine, wale wamebahatika na wako pale na wazazi, si ndio? Sasa hii social distancing, yani kuachana hatua hatua kidogo, kuko wapi? Na hawa watu wataendelea kuwepo hata baada ya Covid, si ndio? Na si eti Covid imeenda. Covid ni virusi, Corona ni virusi, si ndio?
Bado vipo? Naam. Naam.
Na unapata kwamba vinaweza kuishi baada ya muda fulani vikaibuka.
Naam.
Yasemekana hivyo, wanasayansi wanatuambia.
Panda juu virudi chini hivyo hivyo.
Yes. Sasa hata tukisema kwamba idadi ya wale ambao wana virusi inarudi chini, si ndio?
Naam.
Lakini kumbuka kwamba serikali ilikuwa wazi ikasema contact tracing katika sehemu za mashambani ni vigumu. Wameshindwa, hawawezi.
Nairobi mijini ni angalau.
Hawawezi. Hata fedha zenyewe sasa hazipo. Waona vile tunachapana na mambo ya KEMSA.
Kemsa. Fedha zimefanya kazi nyingine.
Fedha zimeenda kwa mikono ya watu. Fedha zimeenda kwa mikono ya watu.
COVID-19 billionaires.
Yes.
Naam.
Kwa hivyo tukasema lazima tupate njia kwenda katika mizizi ya jamii kule mashambani na katika sehemu za mabanda, kwamba na njia ni kutumia makanisa, ili tutumie haya makanisa, tuwe na vikundi ambavyo vitafunzwa kuendeleza utaratibu huu.
Naam.
Na jambo kuu, lengo kuu ni kwamba makanisa yawe yamejipanga, yamejikita vilivyo katika kuona kwamba janga lingine likitokea lisije likawakuta kama hawepo tayari.
Ile wanasema off guard.
Of God. Manake makanisa COVID-19 ilipochapa Mwezi wa 3
Ehe. Yes.
mwaka huu makanisa hayakuwa na utaratibu hata kidogo.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hata ibada, ili kuwasilisha ibada kupitia kwa mitandao,
Hawakuwa tayari. Hawakuwa tayari.
hawakuwa tayari.
Naam.
Kwa hivyo tunasema janga lingine likija tuwe tayari.
Mhm.
Na ndipo tunasema tuanze mpango huu ili katika miaka 3 ijayo.
Yes.
Kuna viwango mbalimbali vya mpango huu ambao umeanzishwa na Ma Advance, sisi Ma Advance.
Mhm.
Ili miaka 3 ijayo tunaanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tuone kuna nini, mwaka wa tatu tuone kuna nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano sasa tusha launch, tushaanzisha.
Yes. Mhm.
Tumekuwa na uanzilishi.
Mhm.
Sasa tunaanza kwa miradi. Tutaenda campaign inakuja ambayo itachukua kama miezi 6, ambapo tutatumia makanisa kuweza kuwafikia watu
Mhm. Yes. Mhm.
Mashinani
mashinani, kwanza kuwapa habari juu ya kuweza
Naam. Mhm.
kwa juvia.
kujikinga bado kuendelea, kwa sababu ingawa idadi ya COVID-19 watu inarudi chini, lakini ukweli ni kwamba katika sehemu za mashinani, mashambani na sehemu za mabanda, uwezekano ungalipo ya kwamba tukisema vile tulifanya huduma namba.
Inapungua, naam. Mhm.
Nakumbuka wakati wa huduma namba, kila mtu alijitokeza akapiga mlolongo, akachapa mlolongo.
Huduma, naam, naam.
Tukijitokeza hivyo na iwe ni lazima upimwe, utapata kuna viwango vikubwa zaidi vya watu walio na virusi vya COVID-19 hawajui.
Mhm. Vya watu. Na hawajui hata. Ehe. Na hata wengine waligonjeka wakapona.
Kwa hivyo lazima tuwe katika hali ambapo hali hii inaweza punguka.
Naam.
Pengine kitu kingine tu kimoja ni kuweza kushughulikia kwamba unaweza kuweka hela pamoja, fedha, lakini fedha haibadilishi.
Na naam. Mhm. Naam. Ndio.
Lazima uwe na structures ili kuweza kutumia ili kuweza kufika mashinani.
Ndio. Ndio.
Na kanisa tayari ina structures nchi nzima ambayo tunaweza kutumia.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo kazi yenu itakuwa mnaenda mnafunza kanisa, ndio kanisa inasambaza hiyo habari.
Aha. It's vile yeah.
Naam. Na kwa kanisa lolote, maana ametaja madhehebu kadhaa, kuna mengine bado maybe hajapata habari hiyo, hajajiunga nanyi.
Aha.
What are the qualification? Ni lipi ambalo mnazingatia ili basi muweze kuwaweka pamoja? Maana najua kuna wale ambao mahitaji kuongeza wakwe wengi kabisa, ndio isaidie taifa letu.
Kitu ambayo tunashughulikia hasa ni kwamba yale makanisa ambayo nimetaja, umbrella organizations, is just a vector, ni consortium ambayo imekuja pamoja, lakini kupitia kwa makundi haya ambayo iko spread out Kenya nzima, wataweza kufanya mobilization mashinani.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Ukienda pale pengine upande wa mkoa wa Magharibi, Kakamega ama Kisumu kadhalika, ukiwa pale Kisumu unatumia structure ambayo tuko nayo ambayo iko pale mashinani na waweze ku reach out kwa makanisa mengine.
Mhm. Yeah.
Sisi sote tunashughulikia mambo ya Kristo na that should be the focus ambayo tunashughulikia.
Mhm. Weka mbele.
Aha.
Naam. Kwa hiyo basi wote, hiyo ni umbrella tu, kwamba kuna wengi ambao kila mmoja a feel free kujiunga apate kupata mafunzo hayo.
Yeah. Aha. Na mapartners wengine ambao tunashughulika nao ili kuweza kuleta pamoja. Jukumu ni kuweza kuona kwamba tumebadilisha na wale ambao wanasononeka mashinani ambao ndugu yangu William ametaja kwamba tumereach ule ambao kama tulishughulikia kule Kibera ambao tukazungumza naye majanga makubwa.
Mhm. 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 Mhm.
Huyo mama alikuwa pale hivi akalia, akaniambia kwamba unajua niko hapa hivi, kuna mambo ya social distancing. Uta social distance vipi? Na chumba akanionyesha ni chumba ambayo ni kidogo.
Mhm.
Utashughulikiwa vipi mambo ya maji? Na hamna maji pale.
Maji yenyewe na ya kununuliwa.
Haya, hamna ya kununua, maji yako chipa kule kwenye mabwenyenye kule Karen na kadhalika.
Mhm.
Waliniambia kuna mambo ya lishe bora.
Mhm. Mhm.
Mambo ya post covid, mambo ya lishe bora. Ukiwa na immunity sawa unaweza kuhimili zaidi. So kuna mambo ambayo lazima zile hela ambazo zinasanywa waweze kushughulikia.
Mhm.
Nataka kuchukua hii structure iweze kutumika ili kuweza kufika pale mashinani.
Naam.
Kwa hivyo kama Ma Advance tumejitokeza na mpango ya kwamba, na mpango huu tumejaliana na haya makanisa ambayo tunafanya nayo kazi na makanisa ambayo tutaungana nayo bado.
Yes. Mhm.
Kuna yale ambayo kuna wengi ambao bado tunataka kufanya kazi na wao kama WCC, World Council of Churches,
Mhm. Naam, naam.
Aha.
kama NCCK bado tunawafikia, na kwamba tuweze kufanya kazi pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata nyinyi kama AIC, tuweze kufanya kazi pamoja, na kwamba tuna mpango ama structure.
AIC, naam. Ndio.
Unapata kwamba Katika kila kaunti kutakuwa na wawakilishi, na hawa wawakilishi kupitia kwa makanisa ndipo watakaoenda katika sehemu ndogo ndogo kama vile
Mhm. Naam.
Mhm.
sub county, okay? Watoke pale waende ward, watoke pale waende kijiji kabisa, ha?
Mhm. Yes.
Katika ujumbe sawa sawa.
Mhm. Naam.
Na leo nani, wajibu mkubwa wa Ma Advance ni kuelekeza mawasiliano, kutunga ujumbe
Naam. Naam.
Mhm.
inavyotakikana.
Mhm.
Ndilo kazi kubwa sana ya Ma Advance.
Nambari 1.
Yes, kwa sababu kuwasilisha ujumbe ni jambo kuu sana.
Mhm.
Wewe ni mtangazaji, unapokaa mbele ya kipasa sauti na sauti yako inasikika katika redio, jambo unalolisema we mwenyewe unajipata kwamba unafanya uhariri wa kibinafsi, eh?
Naam. Naam, naam.
Lazima unajiuliza, ili ambalo nataka kusema litakuwa na sababu gani ama uzito upi?
Uzito upi? Ehe.
Unasikia
Litasaidia ama jambo hili ni ama litazua fujo?
vipi? Yes. Kwa hivyo tutawafunza pia wale ambao ni viongozi wa makanisa
Ehe. Mhm.
Mhm.
ni vipi unawasilisha ujumbe kuhusu majanga, magonjwa, kuwepo tayari kwa majanga ambayo yanatokezea,
Mhm.
Mhm.
mipango ipi iliyo katika makanisa. Kuna makanisa ambayo yana mipango, kwa mfano pengine kuna makanisa yameanzisha miradi ya hospitali au ya matibabu, miradi ya kuwasaidia wasiojiweza au wajane na watoto ambao wameafikiwa ama wameathiriwa kwenye radhi na jambo fulani.
Mhm.
Naam.
Lakini unapata kwamba mengine bado, mengine makanisa changa, mengine hayajiwezi kifedha, mengine kwa hivyo unapata kwamba wao pia wanahitaji msaada.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tumeenda nje kama Ma Advance pia kutafuta wale ambao ni wa kutusaidia kifedha.
Mhm.
Mm.
Unaona?
Naam.
Tuweze kuona kwamba hawa ambao wanaweza kutusaidia kifedha waweze pia kuleta fedha ambazo zitatumika katika mipango fulani. Kwa mfano,
Mhm.
kuwapa wale, unajua mtu ambaye anaitwa mama ndio nguzo ya jamii.
Ehe. Naam, naam.
Yeah?
Bila shaka, yeah.
Kabisa.
Acha Biblia inasema ati the man is the head of the house. My friend, mama
Ndio kusema.
mama akikataa,
Imeisha.
Kila mtu ameathirika.
hata rafiki yako hatakutembelea.
Alafu hiyo Biblia ndivyo sema kwamba mama anaweza akasimamisha ndoa ama aiguse kwa mikono
Yeah. Ama angushe.
Kuiguza.
yake miwili.
Basi. Unakumbuka mwanamke mpumbavu, eh?
Kwa hivyo
Biblia yasema. Sasa, yeah, kwa
Proverbs, eh?
naam.
hivyo unasikiza.
Ehe.
Sasa tunataka yule mama kama kwa njia moja au nyingine ako katika kanisa na hajiwezi kiuchumi,
Ehe. Ehe. Mhm.
alright, au kifedha,
Yes.
Mm.
aweze kusaidiwa aanzishe mradi hapo kando.
Mhm. Mhm.
The biggest driving factor, jambo kubwa ambalo litaendesha uchumi wa Kenya baada ya Covid, post Covid, ni SME,
Mm. Aha. Mm.
Aha.
small and medium enterprises.
Enterprise, yes.
Mm.
Na umeweza kuona jana, I was very impressed.
Mhm.
Jioni nilikuwa mitaani kule ambapo ninaishi.
Mhm.
Mimi ni Mkenya wa kawaida tu, mtaani,
Yes. Mtaani mtaani kule. Katika pita pita za kwako.
pilka pilka.
Ehe.
Sasa kapata mtoto mmoja ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu, chuo kikuu kimoja huko hapa cha Kenya.
Chapa Nairobi, jijini Kenya. Mhm.
Nikamwona anatembeza chai
Mhm.
majioni, kibuyu cha chai kikubwa na vikombe vidogo vidogo hivi plastiki.
Mhm. Ehe.
Sasa nikamuuliza, hii chai, nilikuwa nimekaa tu napiga gumzo na jamaa,
Mhm.
hii chai namna gani? So tukanunua hiyo chai tukaanza kunywa pale, lakini nikamhusisha katika maongezi.
Mazungumzo. Mhm.
Kumbe anatembeza hiyo chai, vibuyu viwili vinaisha hiyo usiku. Ametengeneza fedha ngapi? Na ni mwanafunzi chuo kikuu.
Mhm.
Alafu
Mhm.
kando mchana ana kibanda Ambapo
Mhm. Hiyo chai ilikuwa ni jioni jioni.
Lakini mchana na kibanda anatengeneza pale kidogo kachapati, madondo, vitu kama vile
Kibanda. Naam. Watu wa kule lunch.
wali, vitu kama vile, ukipita pale unachukua.
Ugali kidogo.
So nilizungumza na huyo dada kwa muda,
Ni mwanadada?
mtoto mchanga, kwa muda. Nilipenda
Bidii.
bidii yake katika maisha.
Aha. Aha.
Na tukipata hivyo wawili, watatu, wanne na wako katika vyuo vikuu, hii hali ya kumaliza masomo na kusema nataka kazi itaisha.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo hali kama hiyo, roho kama hiyo tunataka tuingize katika youth,
Kanisani pale.
kwa mayouth, makundi ya vijana kanisani wapate kujua hali kama hii ikitokea tutajikinga vipi.
Yes.
Si kujikinga tu kiafya, kiuchumi, kisaikolojia pia, kiakili.
Ehe. Naam. Na kutumia. Na pia kutumiwa na wanasiasa, maana wanapokuwa idle ndio hapo wanatumiwa.
Yes, basi umeshika. Umeshika hapo.
Vibaya.
Naam.
Umeshika hapo. Eh? Tunakaribia kura.
2022.
Tumeanza kuimbiwa.
Bado mapambano.
Basi.
Na tunapoendelea pale kidogo tu, wacha kuna kwa dakika moja mbili hivi, kuna kitu ambacho mwenzangu hapa William Ogonda alikuwa amerequest kidogo, tukipate pale napo break kidogo, alafu turejee tukimalizia malizia. Naona muda wetu wasonga kweli.
Kwa maoni na ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, fuatilia stesheni hii kwenye Twitter @BHusema na kwenye Facebook ukurasa wetu ni Biblia Husema Broadcasting. Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii.
Bila shaka kitu nipe ruhusa, mpendwa msikilizaji, natumai basi umekipata vizuri, eh?
Mandala.
Niambie.
Mandala.
Ehe.
Huo wimbo.
Nipe ruhusa. Request yako hiyo.
Sikiza utaratibu.
Ehe.
Sio siku hizi mnapanya pakara pakara, mnapeleka wapi muziki bwana wa sifa?
Taratibu hivyo eh?
Taratibu. Tan taran tan taran taran tan tan taran taran taran. Pole pole, pole pole.
Mziki bila jasho.
Yes, lakini nyinyi siku hizi mnatutoa jasho watu.
Dakika 2 ushachoka eti. Bila shaka mpendwa msikilizaji, request yake William Ogonda pale tunapozidi pamoja. Kumbuka basi ni mtangazaji wa zamu. Unajua nyakati zile hata wengine wetu sijui tulikuwa tumezaliwa ama sijui kama tulikuwa tumejua tutakuwa watangazaji, lakini nashukuru kwamba walishikilia this fourth estate vizuri sana, wakachapa kazi nzuri sana. Michael Arunga pia pale ambaye pia naye alikuwa mwandishi. Unajua nifikiria wakati mmoja kuhusu kuandika kwenye gazeti nikasema kuandika na mimi wacha nipige domo. Huko sijaota kwenda huko. Kwa hivyo baba toto waheshimu na waheshimu sana.
Asante.
Na naona muda kamili unasonga naelekea ukingoni. Bila shaka ikitimia hapo saa 3 kamili utakuwa unapata shajara kiutendeti na mwenzangu Douglas Omariba, ambapo basi miongoni tu mwa yale ambayo atakuwa anaangazia asubuhi ya leo. Kwa hivyo jiandae, atakuwa anatupasha mengi ambapo basi niarifu kwamba yu tayari ni kuhusiana basi na Wakenya watakosa huduma muhimu ikiwemo zile za matibabu baada ya serikali za kaunti kutangaza kusitisha shughuli zake kwa muda. Kwa hivyo utakuwa unapata hayo. Vile vile pia kuna mengine kwamba serikali imetakiwa kuingilia kati na kuwarejesha nyumbani wa Kenya watatu waliokwama nchini Demokrasia ya Kongo. Pata hayo na mengine zaidi timu hapo saa 3 kamili, na kisha baada pale kuna wale ambao ni wanafunzi ambao wako pale nyumbani wanasema wajifunze wakiwa pale nyumbani, ambapo basi KICD wametuandalia kipindi pale ambapo basi itakuwa ni kuhusiana na masuala ambayo basi wale wanafunzi wako nyumbani, itakuwa ni grade 4 ambapo basi watakuwa wanajifunza mengi tu. Kwa hivyo jiandae, ni baada ya shajara asubuhi ya leo, ambapo basi watakuwa wanahusiana na mambo ya causes na prevention za madhara fulani katika mwili. Unajua mambo ya social, mambo social inaitwa social studies. Unapata mengi zaidi baada ya shajara mwendo wa saa 3. Lakini kwa sasa basi na wazito hapa tuweze kumalizia, maana muda ndio huo haunasi. Tupate kuendelea. Mwenzangu Michael, kidogo pale tupata kujua kuhusiana, unajua kuna wale ambao wanauliza, je, labda kujiunga nanyi itajiunga vipi? Of course itakuwa pia napata contact wale ambao wangependa kujua mengi zaidi. Na je, labda ama wanafikiria hawa ni wazungu wamekuja wako na mihela wanakuja watusaidie, watupatie pesa tupate manguli baada ya Covid. Pengine labda unajuza vipi wale ambao wanatusikiliza?
Asante sana ndugu.
Naam.
Kile ambacho ni cha muhimu ni kwamba makanisa yaweze kujitokeza ili tuweze kutembea pamoja. Sio tu kwamba tuna hela, wafadhili ambao wana pesa ambao hatuwezi kututumia, lakini tuna wasihi tu waweze kutembea pamoja nasi. Tumekuja ni objective ambayo tuko nayo ambayo ni ya muhimu zaidi. Hela hamna, lakini tunaweza kutembea pamoja. Objective ni ambayo ni kubwa, vision iko, maono. So tuweze kutembea pamoja, sio tu kwamba watarajia kwamba tutaweza kuwapatia hela.
Naam.
Yeah. Na in terms of kuwasiliana nasi, mwenyekiti pale hivyo wa campaign hii yuko pale Free Pentecostal Fellowship in Kenya, Daktari Askofu Walter Andoga, pale Kindaruma Road.
Naam.
Unaweza wasiliana pale Kindaruma Road, ukielekea upande wa Yaya.
Naam.
Askofu Walter ambaye ni mwenyekiti wetu yuko pale hivyo.
Naam.
Lakini pia unaweza kutupigia simu 0721 213236.
Naam.
Tarudia tena 0721 213 236. Na pia kwenye website www.ma-advance.com utajua zaidi kuhusiana na kampuni ya Ma Advance.
I'm advanced. Naam.
Hiyo namba ambayo imetajwa pia 0721 pia inaweza kutumika kama WhatsApp pia.
Naam.
WhatsApp.
Aha.
Ukiwa na ujumbe wa WhatsApp, tukitoka hapa wasiliana na sisi.
Ehe, WhatsApp. Aha.
Lakini zaidi ni kwamba tupate kujua ya kwamba hata wewe ikiwa una jambo fulani ama una wazo fulani ambalo linaweza kusaidia kundi lenu la vijana kanisani, kundi lenu la waimbaji kanisani, kundi lenu la cell group, mambo kama yale, utapata kwamba unaweza kuwasiliana na sisi ili useme najua pengine wafadhili fulani, lakini siwezi kuandika proposal, siwezi kuandika inavyotakikana.
Aha.
Yes.
Tafadhali tusaidiane tuweze tuende tuwaone.
Inakuwa ni vizuri. Kwa
Naam.
Asante.
sisi ni kusaidiana na makanisa, si eti kwamba tumekuja sasa kuleta magunia ya fedha.
Aha.
Ehe.
Bila.
Kuna ile hamna ile milioni moja moja mkipeana.
Hatuna kabisa.
Anyway, ni sawa.
Yeah.
Nashukuru. Labda kwa yule mchungaji, labda anapomalizia, naona muda wetu ndio huo. Kwa yule mchungaji ambaye amefikiria mpaka anaona ni heri nifunge kanisa, mtu ambaye amefika mahali kwa sababu ya masuala ya Covid amekata tamaa, sijui labda parting shot tu unaweza mwambia vipi unapomalizia tukianza na naam.
Oh, kuna matumaini. Nimetembea, nimekuwa pale kwenye DRC Goma, mambo ni makubwa, lakini kuna matumaini.
Ehe. Ehe.
Sikate tamaa.
Ehe.
Mungu anatenda miujiza.
Naam.
God is able to be able to turn a desperate situation kupeleka watu mbele. So usife moyo.
Mhm. Mhm.
Just hold on to the aspects of faith.
Yes.
God has a future, na kwamba kanisa litakuwa na revival.
Mhm. Naam.
Tunaona hii kama fursa ya kuweza kubadilisha post hii janga, the church is going to be stronger.
Naam. Ehe. Amen. Parting shot yako naam.
Mandala, mimi parting shot ni ule wimbo wa Rose Muhando akishirikiana na walionicheka wataangamia.
Naam. Yes. Ehe.
Alishirikiana na huyu mwanamuziki hapa hapa nchini.
Kutoka Ukambani ama iko wapi?
Nasahau
Ehe. Ama ni walio ni dharau wata walio ni dharau Anastasia Mkabwa. Sio hiyo, naam.
Ni Rose Muhando anashirikiana na huyu jamaa aliimba wimbo wa Pamela rudi rudi shuleni, sijui anaitwa nani.
Nakumbuka. Oh, huyu huyu ndugu. Huyu ndugu, jina limeniponyoka.
Yeah. Huo wimbo kuweza kupata.
Ehe.
Kumbuka.
Wacha maybe baada ya
Yeah.
Yeah.
KICD baadaye nitatafuta nione nikiupata.
Sio saizi, lakini najaribu kutumia huo wimbo kama ujumbe ambao nataka kuambia watu ambao wanatusikiza ya kwamba unaweza kuwa umechekwa,
Naam, baadaye. Parting shot. Ehe.
Aha.
Mhm.
ya kwamba hujiwezi, pengine kwako kulikuwa na watu ambao pengine walikuwa na hali hii ya virusi, ama mlipoteza mtu, ama ulipoteza kazi,
Mhm. Mhm.
Aha.
Mhm.
ama biashara imeshuka chini.
Yes.
Kuna matumaini.
Naam.
Katika kitabu cha Mathayo 11:28, yani mlango wa 11
Mhm. Mhm. Mhm.
kiasi pale cha 28, inasemekana hivi: njooni kwangu nyote
Yes. Mhm.
Aha.
msumbukao.
Naam.
Basi tushamaliza.
Hapo tu.
Njooni kwangu nyote
Wote kao.
Msumbukao.
msumbukao.
Hai, msaada uko kwake.
Basi
Asante. Bila ehe.
kwa hivyo tufanye kazi pamoja, tuende kwake Yesu Kristo, sisi tusumbukao, yeye atatupa njia na tutaishi vizuri.
Naam. Yes. Ehe. Naam. Wow. Asante sana. Bila shaka mpendwa msikilizaji, tumemaliza na wenzangu hapa, wanahabari wenzangu ambao basi naongea kuhusiana na William Ogonda ambaye basi amekuwa kwa kazi ya utangazaji kwa muda mrefu, Michael Arunga ambaye pia amekuwa mwanahabari, mwandishi wa gazeti, vile vile amefanya na World Vision kwa muda mrefu.
Amen.
Nashukuru sana kuja kwenu hapa.
Asante.
Nimeheshimika kuwa na wazito kama nyinyi.
Asante.
Mungu awabariki sana. Muishi miaka nyingi
Asante.
Maana sisi tumeshukuru
nyingi.
Asante,
Yeah, karibu.
kuja BHB,
shukrani kubwa.
Naam.
Hey!
sisi husikia BHB tu
Tumesikika hewani.
Lakini nyimbo zenu nzuri
Asante.
Tunashukuru.
tunasikiza tu, lakini leo tumepata fursa bwana.
Karibu
Si wote ambao huenda studio, tunashukuru.
ya kufika. Okay. Tashukuru sana.
Asante.
Bila shaka mpendwa msikilizaji, muda unafsi ni mruhusu mwenzangu Douglas Omariba aweze kutupasha ipi amejiri kwenye shajara, na mimi nitakuwa narejea hapo kesho panapo majaliwa, ikiwa ni siku ya Friday 7 manenos, tutasepetuka kwa pamoja. Mungu akutende wema. Saa 4 kamili utakuwa naye Dina Ndenga katika Mixed Flavors. God bless you. Have a wonderful TBT.
Idhaa ya Biblia husema inafundisha, burudisha, elimisha, wakubwa kwa wadogo.